Ulale. So hakuna hiyo nguo iko hapo ndani.
Mm.
Imetolewa, wewe kifua tupu tu na short.
Mm.
Unaona? Na unaona huwezi panguza, so huwezi, unalala kwa umesimama mtu wangu.
Hizo sasa ni mosquito pia.
Enye kutoboa kenye utaletoka tu peke yake ni chakula. Jela ndo mali msee anaweza kuwa ana dedi.
Now. Mm. Mm.
Mgonjwa anarusha mpaka mguu hivi.
Mm.
But watu wanaangalia mpaka wafungwa wagome mzee. Wakaingia wakanipata kwa keja nini.
Mm.
Sasa naye mtu alikuwa amedozi kwa bed manzee.
Mm.
Ule soja wale makara wenye walikuwa wanageuza geuza mavitu, wakageuza kitanda, niko na mtoto akadunda.
Mm.
Mimi nika ile humanity tu nikauliza huyo karao, boss niaje mtu wangu bana, uko na una utu mtu wangu, huoni mtoto hapo hivyo?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Msali nipiga kibare mzee.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 294. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na ule msee, si unajua wase, I think juu wase wanajuaga mubonga na Dr.
Mm.
Kingori, so amekuwa akinisumbua jo. Wako jo, kuna vile unaweza pata ni NDRENDENDE. Hiyo jina yako waga ngumu buda. Ni?
NDRENDENDE.
Yeah, NDRENDENDE.
Sasa umejua ukiambia NDRENDENDE wanalia ndrrr.
Mm.
Hiyo jina imetoka mbali, si ati ni jina imetoka tu hapa hivi mzee.
Yeah. Yeah.
Hiyo jina nilikuwa tukiwa KAMITI, Stima ikilost, so unajua jela hakuna music.
Yeah. Mm. Yeah, okay.
Na vile jela hakuna music, sasa tulikuwa ukisikia stima imelost, generator ikiwaka, jina pick immediately ya jela.
Mm. Mm. Oh, inaanza clear.
So generator ikiwaka, so wafungwa walikuwa ikilia ndrrrr, wafungwa walikuwa na simu hiyo ni ngoma.
Mm. Mm.
Sasa jua mkao ya ngoma sana.
Yeah.
Sasa hiyo tulikuwa mpaka tunakoroga ujinga, tuna dance generator.
Mm. Mm.
Sasa ikilia ndrrrr, na sisi tunakaenda ndrrrr. Sasa nilikuwa kama best dancer wa generator.
Mm. Yeah.
Sasa wakanitaka NDRENDENDE, NDRENDENDE na ikapick tu hivyo jo mtu wangu.
Yeah. Oh, okay. Kwani hii generator ina light nini?
Okay, unajua jela ni mali kila saa ni mwangaza.
Mm. Mm.
Jela mfungwa hafai kuonana na giza. Unaona?
Mm.
Juu giza ikiwa jela mfungwa anaweza epa.
Oh. Mm.
Juu wakati giza iko na wale ni watu wamefungwa, wamehukumiwa huko, makifo manini, ule ni msee mwenye ako na ma stress mingi.
Mm.
Senye giza imenini, kumbe pengine watu wanachimba ukuta huwezi jua. So saa hizo ifagi ati jela ati stima ina lost.
Yeah. Mm.
So ile generator ya jela stima ikilost hivi na pick immediately.
Mm.
Hata ni ngumu sana mtu ajue ati stima ime lost jela.
Mm.
Juu inakuwa tu ni kama iko automatic. Yaani stima ikilost generator na pick.
Oh, okay.
Unasikia tu sasa mtu utajua tu ukisikia ndrrr, unajua kumbe stima ime lost ni generator inafanya ka.
Mm. Yeah.
Sasa hizo sasa tunapata tunakoroga tu ujinga ujinga, tuna assume hiyo ni ngoma, nini ile tukio tu kwa group kama wafungwa.
Mm. Yeah. Wa, sijaijuaga hiyo jo. Na nini, hii inamaanisha kuna stima full time, inamaanisha nyi wafungwa mwendagi karibu na hiyo generator.
Twendi karibu na generator.
Si ndio? Kwa sababu mtu anaweza ikoroga ndio.
Twendi karibu na generator kwa sababu generator kuna ina controliwa kutoka kwa ofisi ya pande za duty office huko.
Mm.
Ina controliwa huko, kuna mali ina control huko size ya gate. Pia si rahisi mfungwa afike.
Mm.
Mjua jela iko na gate mob sana.
Mm.
So si rahisi mfungwa afike huko. Kuna mjua mfungwa ndiye atoke hapo aende mpaka kwa gate ya kuonana.
Yeah.
Mali sasa maguest wamekuja kumtembelea kuonana.
Mm.
Anapita gate mob sana. Ako na cell.
Mm.
Hiyo cell kumbuka kuna imefungwa ni mlango, akifungua tena kuna gate atoke ndani ya hiyo block, tena akitoka ndani ya hiyo block aende apatane na gate ya duty office, akipatana na gate ya duty office tena aende mpaka kwa gate ya Kemfa, gate ya Kemfa aende mpaka kwa gate ya kuonana.
Mm. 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 Mm.
Unanielewa? So ni ngumu sana ufike mali vitu kama generator ziko.
Oh, okay. Sa nataka tuipeleke polepole. So kwa sawajui NDRENDENDE, wala wanafaa kujua story yake ilikam ikakuwa wasa walikam kukujua through Churchill, eh?
Ndio through Churchill Show.
Through Churchill show. So kitu fani ile ametuchanua nayo hapa, ama Ian amerealize ni kuna ile time mimi na Ian tulikujaga KAMITI. Ian anasema wewe hiyo time ulikuwa na unasema pia uliperform.
Niliperform, nilikuwa kwanza hiyo siku mjua tulikuwa kwa mablocks, tulikuwa tumerelax tu kwa block.
Mm. Yeah.
Tumerelax mja tunakaa into groups groups kulingana na mtaa mtaa. Kuna bogi ya Eastlando, kuna bogi ya Kibich, kuna bogi ya ghetto fulani hivyo.
Yeah.
So vile tulikuwa tumetulia, tumerelax, tunapiga mastori zetu. Mmoja jela ndo mali story daily iwezi kosa.
Lazima.
Jela unaweza rudia story moja mara 50 na haitaiboeka.
Yeah.
Unaelewa? Mtu anakama juu hakunaga story current.
Oh.
Sasa unaweza piga tu ile story yako ndo bado inabamba watu. Tena tena mtu anakuja, hebu piga ile story. Hivyo unapiga tu ile story. Sasa tulikuwa tunapiga story, tukipiga story, kumbe Churchill Show ilikuwa inakamkufa kushutiwa behind the bars. Na sisi tulikuwa tunajua.
Yeah.
So wakati tuko huko ndani ndio wafungwa wengine wakakaa, nilikuwa nakaa A block number 2. Bugi kakam, NDRENDENDE NDRENDENDE, unafanya nini hapa jo mtu wangu, na wewe ndio msanii jo mtu wangu bana. Wewe enda jo Churchill kwa area ndio chafue huko maneno. Ai, na mimi nikasema hebu pia mimi mjaki tu, mimi niko na mimi ni msanii na ni kitu napenda.
Yeah.
Yaani ni kitu mimi ni msee mwenye nikitembea mahali hata popote nione mahali watu wamekusanyika, naona hiyo ni audience, natamani kuperform.
Yeah.
Yaani niko nayo kwa roho, unaelewa? So nikaenda nikapata nyewe kwa washafanya mpaka setups nini hapo, nikaona kina Eric Omondi hapo, kina Chipukizi wako hapo nini, tukaonaona tu.
Yeah.
Hata nilikuwa nimejivaa kiraia, sikuwa nimevaa kunguru. Nilikuwa nimevaa kiraia na masilva zangu nimechafua shingo. Mjua jela silver inasema.
Yeah, unaweza va silver jela. Okay.
Silver jela hiyo wewe ni kabisa. Sasa unajua sisi tulikuwa tu wale mavigogo vigogo tumeshikilia shikilia huko. Ndio nikasikia Churchill baada ya hawa wase kuperform akauliza raia, ni aje? Nani wenyu hapa anaweza perform, anaweza fanya kitu? Sasa si ndio jela mzima ishalia NDRENDENDE. Ana si mimi naye nikajipeleka kwa stage, akalia, huyo NDRENDENDE ni nani? Hebu kama hapa hivi. Ndio nikatoka pale na mimi nikahua kuhua. NDRENDE NDRENDENDE ndrrr, NDRENDE NDRENDENDE, wafungwa walia ndrrr. Mistari rana nikatupa. Watu wakahua huko mbaya sana. Akaona huyu msee. Huyu msee kama anaweza chekesha wasee wenye wamenyongwa, watu wamehukumiwa kifo, watu wanacheka hivi kumaanisha ni msee tu enyewe ako fiti, anajua kenye anafanya, anaweza chekesha wasee.
Anaelewa.
Hata akaambia wasee, huyu msee akitoka tunaweza fanya naye kazi, unaelewa?
Yeah.
So hata ndo ukiniambia mlikuwa huko, I was there, nakumbuka hiyo siku mkikam.
Okay.
Na kikosi akina Big Ted nini, kabisa.
Oh, hiyo siku na nini, 'cause mi memory yangu inakuwaga hivi hivi, but one of the things ile sikusahau juu hiyo siku ni juu tukiwa huko jo niliona maboy jo anatembea hivi so. Yeah.
Au ni mashoga.
Yeah.
Kuna sisi sasa tuwaiti mashoga, tunaita watoto. Tunaita mtotos. Lakini sasa kuna ule shoga sasa mwanaume anaitwa mende. Kuna mtotozi na mende.
So mtotozi ni ule ni dem kwa hiyo relationship.
Ni dem sasa kwa unapata ni chali na chali, lakini sasa kuna ule mwenye anadu action na kuna
Receiver.
jujela kuna mende aina tatu, aina nne.
Mm.
Mende nne.
Yeah, jela.
Kuna mende kisugu, kuna mende papasa, kuna mende sugua na kuna mende tamani.
Oh, okay.
So mende kisugu,
Okay, ati acha tuzianze tena jo, nisisahau, ndio nisahau.
Papasa.
Ati kuna mende what? Ya kwanza ni?
Papasa.
kuna mende papasa,
Okay, mende papasa. Poleni jo kama mnaona nikiandika. Nataka kujua mende gani tena?
kuna mende kisugu,
Kisugu. Alafu gani tena?
kuna mende tamani,
Tamani. Alafu ya nne?
kuna mende sugua.
Mende sugua. So kama si nikiguess na guess mende sugua ni sasa ule msana sugua wengine.
Mwenye action, mwenye yeye ishamuingia kwa damu nini, ana first of all, acha nikwambie kitu moja.
Okay.
Ndo tufike hapo. Umejua ushoga, watu wengi hufikiria sana ati ushoga ni mob, ndio ni mob jela, lakini wanafikiria ni manzia jela.
Yeah.
Ushoga ijaanzia jela, mtu wangu.
Yeah.
Kuna mtu shoga kwa hapa raia, unaelewa, na wanafanya makosa.
Yeah.
Na huyu mtu akifanya makosa na ni shoga hapa raia, akipelekwa jela atafanya nini? Sasa mmoja amepelekwa katikati ya wanaume wengi, au wote sasa ni machali kwake, unaelewa? So anaendelesha ile ushoga yake huko ndio njia yake ya kusurvive. So akipata napata pia kuna mtu amekaa pale hivyo 30 years, mtu wangu hajaiona dem, unaona? Sasa huyu msee pia inabaki tu.
Na mdungamano.
So ndo maana kuna mende papasa, mende sugua na mende tamani.
So Mende sugua ndiye anasugua.
Okay.
Mende papasa na dunini.
Okay. Mende papasa ni ule mse mwenye amekaa huko muda mrefu, amekaa jela muda mrefu, ye mpaka hajaiona dem mpaka sasa yeye utamani anatamani kuwekelea mwanaume mwenzake, lakini anapenda kudaradara, amshikeshike, ashike mwanaume mwenzake, anatamani lakini anaogopa reputation ya raia.
Oh.
Anaogopa yani, watu huko nyumbani kwetu wakijua nimekuwa mende huku, unaona, itakuwaje, unaona? So yeye anatamani lakini yeye kazi yake ni kupapasa papasa.
Alafu si unajua jina la mende la kizungu ni cockroach. Usisahau. Okay.
Mende ni cockroach, lakini sasa hiyo ndo tunatumia. Alafu tuko na mende tamani. Huyo pia ni ako tu kama mende papasa, mtu anatamanigi, anatamani chali, akiona chali jo ana breeze mbaya. Anatamani tu, ni ile tu kitu moja nazuiaga wasee. Mmoja tu usemagaje, hata ukikosana na matusi ya mfungwa, jela akitaka kukuua haraka, kukumaliza haraka haraka kimatusi, ni atakwambia, ataambia watu wako raia umefungua duka jela. Unaelewa, kufungua duka sasa wewe inamaanisha umekuwa wewe ndio mtotozi.
We ndio na we sasa ni we ni okay, sawa. We ndio mtotozo. Okay.
Wewe ni mtoto sasa, wewe yani ni kama dem sasa umefungua mali huu, umefungua duka. Haya, mende kisugu ni ule mse mwenye umoja jela kuna mpaka lodging. Yani kuna room yenye wameweka ni kaa lodging sasa kwa mass block.
Yeah.
Sasa hiyo room kama kuna mtu mende sugua akona mtotozi huko ndani, anaweza patia mseta kama ni so mbili ama atampatia hata kama ni ndomo. Yani marufuku yoyote yenye huyu msee amekawia kutumia.
Yeah.
Alafu the end of the day akishampatia huyu msee ana nini? Anamchungia mtu mwingine asiingie akifanya process ya wear and tear.
Oh.
So huyo ni mende kisugu. Unaelewa?
So
Yeye pia tu ni mende jo, yeye anachangia hiyo kitu inafanyika. Sasa ndio maana wanaitwa mamende pia hao.
Oh, okay.
Alafu naye kuna mende sasa wa wear and tear, ule sasa mende sugua.
Sugua.
Huyo ndo sasa kabisa sasa.
Na mende sugua ni msaliingia na mada hapa, naweza kuwa hata msetu hata aliingia na crime ndogo kabisa.
Mende sugua sana sana mi jela inakuaga wengine ni kulingana na mfuko yao. Umoja jela ni mtu unapata akona do pale ama akona accessory. Jela mmoja ni trade.
Yeah.
Nipatie tissue nikupatie sabuni. Nipatie maziwa nikupatie fegi. Nipatie kitu fulani nikupatie hii.
Yeah.
So ule msee kama akona access ya pengine wewe ni mtotozi na umekawia fegi na ulikuwa unafuta fegi, umekawia sana. Sasa huyu anachukulia advantage yako. Anakuja anakuambia, je, mimi nakupiga hata fegi tatu. Na hiyo fegi moja kupata ni noma sana, juu fegi moja jela ni so mbili.
Yeah.
Wewe unaona kama hapa hivi roster, mmoja mfungwa ni mtu ako na do mingi sana. Roster hapa raia inauzwa paketi mzima 60 bob. Paketi mzima ikiuzwa 60 imebeba fegi 20. Jela akiibai huku raia, jela ataiuza fegi moja so mbili KAMITI. Na fegi moja so mbili kwa packet moja yenye alibai 60, yeye ana get do ngapi kwa fegi 20? Yeye amepata thao nne. Niambie ni profit gani huo msee amemake huko juu ya fegi?
Wow. Na sasa si maguards wanafanya hiyo biashara ama nani anaifanya?
Sasa pale hivyo pia ni mfuko wako. Kuna hao watotozi tunawaitaga jela taxi. Hao ni mataxi, hao ni wale wakati mtu ameenda kotini, like for example, umeenda kotini na ukienda ama unafaa kwenda okay, mende anafaa kwenda kotini.
Oh, okay.
No, not mende. Mtotozi anafaa kwenda kotini.
Yeah.
Akitaka kwenda kotini for example anaenda Kibera Law Court. Sasa ule mende anamtuma ama mtu anamwambia fanya aje? Kuna vitu zangu, mali yangu inaingia huko. Enda, kuna mtu wangu nimemtuma wa raia, chukua fande fulani, patia hii, unapatia hata kama ni mkara wote do, unanielewa? Akuchukulie ifikie huyo mende nani, huyo mende huyo nani taxi. Sasa taxi naye akipata anaipiga mbam. Akipiga mbam anaingiza nayo mpaka jela. Iwe ni mafurushi za ndom, Iwe ni tenje, iwe ni nini, itabaki tu imeingia.
Mm.
Sasa lakini pia wanapitia search kabla ingie mpaka huko ndani ya jela.
Mm. Mm.
Na hiyo search ni search moja hatari sana. Pia ukipatikana nao ni blunder.
Waga lazima ubend, si ndio?
Hata si lazima ubende, we kama ukiwa ndethe, ukipigwa ukishikwa kifua kama vile nasemaga kuna koplo Masai.
Mm. Yeah.
Yaki kushika kifua ukitetemeka, ukitingika tup tup, anajua huyu ako na kitu, naambiwa chukua ndoo, enda pale hivyo.
Mm. Mm.
Sasa ukienda kuchukua ndoo, unakalia ndoo, unakata weight tenje, nini, mandom, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Sasa mjua mfungwa pia ni ordinary.
Mm.
Mfungwa ni mtu mwenye anakwambiaga, "Ah, fande, mimi haiko karibu. Siwezi nini."
Mm.
Unaelewa? Karao naye anakwambia hapana, anatuma mfungwa mwenzako anakwambia fanya aje, enda pale kwa jikoni, kuja na mururu ya supu ya maragwe.
Mm. Mm.
Unakunyishwa, unapigishwa flash supu ya maragwe.
Mm.
Ukipigishwa flash muare nakuja sayo sayo.
Yeah.
Unaara masimu hapo hivyo na mando.
Jo. Yeah.
So ni noma huko, ni hell mzee.
Lakini huo Masai pia nakaa nafurahiaga sana kuangalia shonde jo, 'cause
Ah, huko ni hell. Nimekwambia huko ni noma. Hiyo si ati anafurahiaga. Kwanza sayo sayo wanaingiza hata washazoea. Kuna mfungwa mwenye ako hapa anaingiza gloves. Anavaa gloves, anachokora hiyo mwara wako, anatoa hizo vitu zote.
Mm.
Yes, mfungwa kazi yake ni kudhulumiwa bana. Cap 90.
Oh.
Wewe Cap 90 ni sheria ililetwa na wakoloni ya kudhulumu Mkenya.
Mm. Mm. Inasema, so inasemaje Cap 90?
Cap 90 ni sheria ya dhuluma.
Mm.
So wewe mfungwa pale unarekebishwa na haki.
Yeah.
Sasa umjue ukirekebishwa na haki, wewe kila kitu, wewe mfungwa ni mtu mwenye akiona kiatu ya mfungwa, kiatu ya fande imeparara, anafuata nguo yake yenye amevaa haraka haraka, apanguze panguze hiyo kiatu haraka haraka, mnene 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 mnene, lazima watu wakuwe wasafi hapa, mnene mnene mnene, haraka haraka, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Na afande akoe akosa. Hiyo ni makap 90. Haufai kukula chakula ati kupika kwa jela, unaona?
Mm. Mm.
Chakula yenye imetoka resheni, imetoka jikoni, hiyo ndo chakula.
Yeah.
Unaona? Hakuna sijui tena tunataka kwenda kukausha ugali ati ugali ikuwe kama ya raia.
Mm. Mm.
Hakuna, wewe sheria ni ya dhuluma.
Mm.
Unaona? Haya. Wewe ukiwa pa raia ulikuwa wewe ni kazi unapatiwa pia kulingana na wewe ni nani hapa raia.
Mm.
Ukienda pale hivyo ati oh, umeenda shule, ulifika class, nilifika class 8, na ulipass, nilipata na 3 something.
Yeah. Mm.
Kuanzia saizi hapo shule wewe ni mwalimu, sawa?
Mm.
Wewe unakuwa mwalimu hapo ndani. Haya, wewe ni nini? Wewe ni daktari.
Yeah.
Umekuja, ulikuwa unafanya kazi gani raia? Mimi ni mtu wa chemist.
Mm. Mm.
Ulikuwa unafanya chemist, kuanzia leo wewe ni daktari.
Yeah.
Mtu wangu mwafrika, unapata mtu mgonjwa anaumwa na kichwa na tumbo, lakini daktari anampatia Elastoplast mzee.
Mm. Yeah. Yeah.
Daktari si qualified.
Oh, Jumsa alikuwa na work. Na sasa we ni daktari wapi? Unawaka kwa jela iko na kliniki yake?
Jela kuna sick bay.
Mm.
Kuna mali watu wagonjwa.
So sick bay si doctor doctor?
Yaani hata kama kuna doctor lakini ni dhuluma.
Lakini at least kuna doctor real. Ndio nakuuliza, kuna doctor kutoka nje?
Kuna doctor wa kutoka nje ni jela huwezi. Hiyo ni kama basi uko jela, hakuna doctor kutoka nje.
So doctor lazima waget kutoka kwa wafungwa.
Either ni wafungwa ama ni afande.
Mm.
Ama daktari wa jela.
Mm.
So unaelewa, juu unaona ukipeleka mtu wa nje tena aenda tibu wafungwa huko.
Mm.
Huo ni mtu ni kama ako jela. Juu inakuwa pengine anahudumia mgonjwa mwenye siku 3 amelala.
Mm.
Unaona, huna time ya kwenda home, utalala wapi?
Mm.
Na lazima daktari anahudumia mgonjwa mpaka masaa zote.
Ai, lakini jokozi inafaa kuwa, kunafaa kuwa nao.
Jela ndo mali msee anaweza kuwa ana dedi.
Mm. Mm.
Mgonjwa anarusha mpaka mguu hivi.
Mm.
But watu wanaangalia mpaka wafungwa wagome mzee.
Mm.
Mpaka wafungwa waseme ati hapana bana, na kugoma kwa wafungwa ndio wasikike, ni wote wasikose kukula chakula resheni yao.
Mm. Mm.
Kosa kukula chakula, chakula ikiletwa watu wafungwa wakule, wafungwa wanagoma hiyo chakula.
Mm.
Sasa mjue chakula inajulikana inakulwa jela mpaka na Vice President anajua wafungwa wamekula na wafungwa wako place wako namba fulani na fulani.
Mm.
Wafungwa ni 6,000 na hao wafungwa wote 6,000 wamepatiwa resheni yao kila mtu.
Yeah.
So wafungwa wakikosa kukula ni noma kwa mkubwa wa jela.
Mm.
So ni lazima tu Wafungwa dish. Sasa wafungwa wakiona mwenzao anaumia na anataka kwenda usio nyato, inabidi sasa wafungwa wachie food ndio mkubwa akuja asikize shida ni nini.
Mm. Mm.
Akikuja kusikia shida ni nini, unambia huyu msee ni mgonjwa, mpelekeni Onyato ndio sisi tukule hii food. Sasa unapata msee anapelekwa OC.
Yeah. Damn, jo.
Usiwahi tamani maisha yako yote ugonjeke ukiwa jela man.
Mm.
Ni ngumu kutoboa.
Na hiyo sa ushaona watu kadhaa wakienda wakidedi.
Wengi, watu wengi wana dedi jo mzee, watu wanakufa.
Mm.
Mtu akikufa umejua wewe unaandikiwa na askari jela kwamba ulilemewa na kifungo.
Mm.
Watu wanajuaga tu ulilemewa na kifungo. Watu wanagonjeka wengi mtu wangu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo light ni mingi, ni floodlight hiyo stima inapiga usiku mzima.
Mm.
Hiyo stima kama hiyo moto, hiyo inafanya mpaka watu wengine wanakuwa vipofu.
Mm.
Unaona? Mtu hiyo macho inamchoma, inamchoma anakuwa mpaka kipofu. Haya, kuna watu mtu wangu mimi unapata mtu tulikuwa kama tuko kwa cell.
Mm.
Si ni cell. Tuko kwa cell na wafungwa.
Mm. Mm.
Mfungwa, unapata wafungwa wawili wamededi kwa hiyo cell. Tunakulala naye siku mbili tatu mpaka wafanye uchunguzi nini imemuua.
So iko hapo na
Tumedoze naye hata usiku ikifika ndio hiyo. Yeye amelala hapa, amedoza hapo na nyinyi mmedoze na maiti tu hapo mtu wangu.
siku mbili.
Mpaka uchunguzi. Inaweza kuwa wewe mfungwa ndo umemuua.
Baki sasa harufu itaanza kutoka.
Harufu inatoka hiyo sasa, si mpaka investigation ishe bado hapo ndani akuja chukuliwe sasa ndio apelekwe nje. Lakini kabla chukuliwe ndio wakuja wajue kama amekufa ugonjwa wake kawaida, kifo ya kawaida, ama kuna kitu nyinyi mlimfanyia, ama kuna kitu imefanyia nyinyi watu mlikuwa mnalala pale hata kama ni mtu saba.
Yeah, so. Mm.
Hivyo hivyo tu mtu wangu.
Mm.
Hiyo ni kitu, kifo ni mingi.
Wa.
Okay.
Ugonjwa, watu wako na maugonjwa zingine hata sijaiona duniani man.
Mm.
Mtu anakojoa damu, unashindwa hii ni ugonjwa gani?
Na apelekwe hosi.
Jela kuna maugonjwa zenye kai tofauti sana mtu wangu.
Mm.
Wewe ukiwa jela, mimi hata wacha nikwambie kenye nilifanya hata nikatoboa nikiwa sawa.
Mm.
Mimi vile mimi najijua. Jela nilipatiwa, nilijua, nilikuja nikakoja na boys wakaniambia jela kitu poa ni kufanya zoezi na kutoa akili yako raiyaa.
Mm.
Usifikirie mambo ya raiyaa.
Mm.
Sasa jua hapa ndio home. Accept ushashikwa na uko hapa ndani, hapa ndio home.
Yeah.
Na sasa wewe fanya aje? Ndio wewe angalia unasukuma namba inakutosha aje.
Mm.
Angalia nimefungwa labda 10 years. Hiyo 10 years yenye nimefungwa ndaitoboa aje? Na nimeanza kuisukuma.
Mm. Yeah.
So inabidi tu wewe sasa kazi yako ni kukula na zoezi. Kukula na zoezi.
Mm.
Piga hata kama ni rodi yako pale.
Mm.
Kama we ni boxer enda upige bag pale.
Mm. Kuna bag?
Kama we kuna place inaitwa Mess, kuna mpaka ma trainer wana train boxing huko.
Oh, okay. Lakini wafungwa pia bado.
Wafungwa bado, kuna bado makarao bado mjabu Kenya Prison iko na maaskari wako na title za boxing.
Mm. Mm.
Unapata mtu ni mawe mbili lakini ni boxer.
Mm.
So wanakuja mpaka saa zingine kwa wafungwa kwa block, wanaangalia mafungwa maboxer vile pia wana train, wanaangalia wafungwa mpaka maaskari pia wanaweza train zoezi, unaelewa?
Mm. Mm.
Ni mingi sana hizo activities zinaendelea. Ball iko, unaelewa?
Yeah.
Kuna grao ball, kuna senye maaskari jela wanacheza na wafungwa.
Yeah. Okay.
Tona tunaweka tona.
Wow. Hizi story just na nini. But sasa tu rewind kidogo. Ulishikwa when?
Mimi nilishikwa 20, nimeshikwa 207.
2007. Ulishikwa ukifanya nini ilikuwa imehappen?
Mimi nilishikwa na stroke 2.
Stroke 2 kwa raiyaa kaa sisi wale hatu understand nini ili happen. Unaweza tupatie tu?
Stroke 2 ni robbery stroke 2. Mimi nilikuwa nimetoka, mimi ni msanii.
Yeah.
Vile nilimaliza tu chuo hivi, niliingia kwa youth group inajiita Stawi.
Mm. Mm.
So tulikuwa tunafanyaga hizi usanii hizi za kwenda ku create awareness to the community juu ya theater, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Tunaenda kwa ma NGOs, vitu kama hizo, tunafanya tuna create ma awareness, vitu kama hizo, machuo.
Mm.
So kuna time yenye nilitoka job, nilikuwa sasa naishi Mbulbul Ngong.
Mm. Mm.
So wakati nilikuwa naishi Mbulbul Ngong, nilikuwa nafanya job bado Kibich.
Mm.
Mimi ni boy wa Kibich.
Oh, okay.
But sasa hizo nilikuwa nishahamia upande ya Ngong.
Mm.
Nimegrow ya Kibich, nimelelewa Kibich.
Mm.
Hiyo Kibich ndio ilikuwa mtaa, ndio hizo ma NGO zote na hizo ma group zote na hizo zote mimi nilikuwa nafanya nikiwa Kibich.
Mm. Chuo Kibich ulienda wapi?
Sorry?
Chuo Kibich ulienda wapi?
Chuo mimi nimesomeshwa na ma missionaries bro.
Primo. Eh.
Nimesomeshwa na ma missionary. Mimi umejua Maparo alidai kitambo.
Oh, isa.
So tulikuwa wales. So nikiwa mles nikaenda nikapata sponsor inajiita nini? Wanajiita Missionary of Charities hapo Kibich.
Yeah.
Hao ndo wamenisomesha, wamenipeleka wakinisomesha polepole. Sasa tunafanya tunabadilishana, yani ile vako ya mimi nafanya volunteer job, walikuwa na rehabilitation center yao ya mawazimu hapo Makina. Hapo karibu tu Makina, karibu na kuingia Kikotini hapo.
Yeah.
So hapo nilikuwa mimi naweza enda hapo, tunaenda wengi, si mimi peke yangu, wenye wamesponsor. Unaenda unajitolea, unakaa na mawazimu, unawasaidia kukula, unawasaidia usafi, unawasaidia vile wataenda kulala, hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Then appreciation yenye wanafanya hao wanatusomesha.
Mm.
But pia wewe lazima urudishe mkono. So nimeng'ang'ana hivyo kuanzia Raimani nikiendaga huko na nasomeshwa na wase mpaka nikamada chuo.
Mm. Mm.
Kumaliza chuo class 8, huyo sponsor naye akadedi.
Oh, okay. Iza. Mm.
Unaona?
Mm.
Alikuwa anaitwa George.
Mm.
Alikuwa anaitwa Father George. Mimi nimesomeshwa na hao ma sisters, ma brothers hawa.
Mm. Mm.
Jua ni mimi nimesomea San Damiano after sasa kutoka Kibera walikuwa wanachukua watu wamepass pass kidogo wanapelekwa boarding.
Mm. Mm.
So nikapelekwa boarding kuanzia class 6 mpaka 8, ule msaka dedi, sponsorship ikaishia hapo.
Mm. Mm. Yeah.
Unaelewa?
Mm.
So after hapo mimi nikatoka nikakuja nikajoin youth group.
Mm.
Kujoin youth group mi sikuenda seko, mi sijachop mtu wangu, lakini niko na akili kuliko hata msame chop.
Also hukuenda seko? Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Mimi najitambua mbaya. Mimi hata psychology, mimi najua na mimi hata psychology, mimi niko na talent ya psychology na sijaisomea.
Yeah, inafaa kwa hivyo. Mm. Yeah. Mm.
Something funny. So mimi nika vile alidedi sasa maparo pia wako, life imekuwa hard jo mtu wangu. So ikabaki nirudi mtaa nitafanya.
Yeah.
Nikabaki sasa ile mtaa niende nikaingia youth group.
Mm.
Nikajoin youth group.
Youth group inaitwa?
Nikaanza usanii, ilikuwa jita Stawi.
Stawi, yeah.
Stawi inamaanisha kuprosper.
Yeah. Mm.
Ama kugrow.
Mm.
So tukaanza na Stawi, tunaenda kufanya ma volunteer. Nimefanya job za volunteer mingi sana buda.
Mm.
Tunaenda shule, tunapata tu ma appreciation hivyo, tunaenda mashule, tuna entertain, tunafanya nini hizo, tuna entertain usanii usanii mpaka tukakuja tukashika jina, mpaka sasa ikakuwa tunaenda tunaitwa ma job job.
Mm. Mm. Yeah.
So wakati nilienda kufanya job ya UN, hiyo time niliishi Kibich nilikujaga so moja pe huwezi kama limoja sana, nilihamia Ngong.
Mm.
So kuhamia Ngong ile time yenye nilihamia Ngong ile time yenye sasa nilienda kazi ya UN Habitat Soweto High Rise.
Yeah.
Tulipiga show mpaka kitu saa 12. Nakumbuka saa 1 nilikuwa kwa stage ya Nakumatt Prestige ya Kibich, nataka kuchukua gari za Ngong niende mtaa.
Yeah. Mm.
So mtaa Ngong nilikuwa naishi place inajiita Embulbul, karibu na kwa inspector.
Mm. Yeah.
So hapo Bulbul karibu na kwa inspector, nyuma yake ni makaburi tu.
Mm.
Unaona? So after kufuta nikapiga kamagera, jumja pia mimi ni msetu pia mchapchap, nikajaza gari, beba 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 Posta Railways Ambassador, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Nikapiga seti gari na ingia vako.
Mm.
Wakanipeleka mpaka mtaa.
Mm.
Kunipeleka mtaa wakati sana naenda nilifika mwendo wa saa mbili, saa mbili hivi na au kagiza giza.
Mm.
Lakini sasa bulu shida ni hiyo mwendo wa saa mbili, saa mbili hakuna mse mwenye watu, movement si mingi because iko karibu na makaburi kaburi pia.
Yeah. Mm.
So ni wakati nilikuwa napita nilipatana na ndo nakuja nikisikia huyo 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 kelele, unasikia tu kelele unasikia, lakini mimi nakam hivi ni kama naenda home, but nasikia kelele kikam.
Mm. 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 Mm.
So vile nilisikia kelele kikam, so si mimi nasema ah, wacha niharakishe niingie kwa nyumba, hizo vitu za kelele za nje zinito.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ndio wakati naenda kufika tu karibu na gate yangu hivi, mtu wangu, napata na jo manze na raiyaa mob imejaa mbaya sana.
Mm. Mm.
Hey, hey, hey. Wakanisimamisha hapo hivyo, wakaniambia habari yako mzuri sana, umepatana na mtu kwa njia? Nikamwambia hapana. Basi watu wakaanza siku moja tu vile mob, kuna kila mtu na opinion yake. Inaweza kuwa ni huyu, inaweza kuwa ni huyu.
Mm.
Kama kuna mtu ni huyu, ni huyu.
Mm.
Nashindwa ni nini? Wakaniambia toa kitambulisho yako, nikawapatia ID yangu.
Mm.
Wakaniuliza unaishi wapi? Mimi nikawa surprise, hata wako wanatarajia tunaishi hapo.
Mm.
Nikamwambia mimi naishi hapa kwa hii gate iko hapa.
Mm.
Akaniambia ah, wewe twende tupige search huko. Kumbe chief wa huko na assistant chief kuna venye walinyang'anywa.
Mm.
Kumbe msako inatembea hiyo mtaa yote, makarao manini hivyo.
Mm.
Wakaenda kwa keja, wakapiga manini, wakageuza kila kitu kwa nyumba. Nilikuwa na mtoi mless manze, mtoi wa miezi 6 7.
Mm. So time wife iko kwa keja.
Tuko na wife mpaka tuko na wife kwa keja jo mtu wangu.
Mm. Mm.
Sasa mimi wife anashangaa nimeingizwa na raiyaa.
Mm.
Wife ananiuliza ni nini mbaya.
Nawaambia wase wamenipata hapa hivi nje, wamesema ni kama mimi wamekuja hapo wamesema wataka kupiga search.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Raiyaa ikakuja ikaingia, watu wamejazana hapo nje nini?
Mm. Mm.
Wakapiga search. Sasa mmoja kidogo maskari wakaingia wa upande ya Ngong.
Mm. Mm.
Maskari wakafika wapi wapi, na zile unajua tu serikali ikishafika mahali na mafujo fujo mingi.
Yeah. Mm.
Wakaingia wakanipata kwa keja nini.
Mm.
Sasa naye mtoi alikuwa amedozi kwa bed manze.
Mm.
Ule soja wale makara wenye walikuwa wanageuza geuza mavitu, wakageuza kitanda niko na mtoto akadunda.
Mm.
Mimi nika ile humanity tu nikauliza huyo karao, boss ni aje mtu wangu bana, uko na una utu mtu wangu, huoni mtoto hapo hivyo?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Msali nipiga kibare mzee.
Mm. Mm.
Alinipiga kibare ile kitu iko. Mama akaniambia nyamaza sasa utakuumiza.
Mm. Mm. Mm.
Wakapiga search hakuna kitu hao waliwahi. Unaona?
Mm.
Wakanichukua wakaniambia toke nje.
Mm.
Tukatoka nje. Kutoka nje kidogo nikasikia ako wapi, ako wapi, wakachukua wakanichukua wakanipeleka kwa landia, tunaenda kunifanyia uchunguzi huko Ngong Police Station.
Mm. Mm.
Wala swali niweka huko 14 good days man.
Mm.
Mimi nikijua story inaisha mpaka naona nikiwa cell, mimi nadhani inaisha. Hata makarao wananipigia story, mimi mpaka najua hata kuna ngori mimi nimefanya. Juu mimi najua mimi ni innocent, najua the end of the day hawa wase watanifanya nini?
Mm. Yeah. Mm.
Watanitema. Manze jo, kumbe hata si hivyo jo. Mimi mpaka kwanza mtu mwenye anakuja kunitembelea ananiambia alafu mjua walikuwa macomplainer wale, hiyo kesi hiyo mwenye alikuwa amenyang'anywa ni Maborana.
Mm.
Sitawasahau hata kama siwezi wasahau. Gufu Gama Duba, Mohamed Ida Diba, Kulu Matoi Denge, au ndo macomplainer wangu.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
So mimi dakika mwisho mtu wangu mtu ananitembelea ananiambia hey, hapa naona ni noma.
Mm.
OCS hapa ni Mborana.
Mm.
Haya, mwenye walalamishi ni Waborana.
Mm.
Na nimepata mtoto wa mlalamishi kwanza, huo Mborana anaosha gari ya OCS.
Mm.
Gari ya OCS hapa hivi sioni.
Wewe ndio unaoshwa.
Lakini sasa alikuwa anataka tu mtu yote aende na noma, ajali kama mtu iko innocent.
Sasa au mimi sijui kwa upande yao hao wanajua ni mimi ama sijui ni nini.
Mm.
Mimi mjua mimi sikuwa ishikwa hiyo time.
Yeah.
Hiyo no time sana nimeshikwa niko cell. Mimi nimechukua rahisi juu sijaienda hata main.
Mm. Mm.
So dakika kidogo umenika 14 days. Mimi nilisikia wamenichukua wamenipeleka kwa room fulani hapo. Hiyo room wakaniguzaguza kidogo, si unaona hizi mashindano ndo hizi mzee.
Mm.
Sijaitoka mpaka wa leo. Hizi mashindano naingizwa shindano hapa kwa kidole hivi ndani.
Mm. Mm. Oh.
Oh, okay.
Manzo walipiga matocha zingine hatari hatari hapo, walipiga manduru manze mpaka nywele nasimama ndinda.
Yeah. Mm.
Wanasema nini? Wakaniitia dem.
Mm.
Wakaniambia ndo mama, ndio. Fanyeni kenye mnaweza taka kufanya na yeye siku ya leo ndo siku yako hutaimuona tena.
Mm.
Ai, mimi nadhani jokes. Mimi pia mimi nayo mate.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo mbele yao kimangoto. Mimi naichukua hivi hivi.
Mm.
Nilisikia nimepelekwa kotini nikastakiwa man. Nasikia nimeambiwa umepatikana na robbery stroke 2 na ukipatikana na hatia unahukumiwa kifo.
Mm. Mm.
Unaona? Na haina cash bill.
Mm.
Unajua kitambo haikuwa na cash bill wakati wa Kibaki.
Mm. Yeah.
Haina cash bill. Either uachiliwe ama unyongo, unakubali ama unakana.
Mm. Mm.
Mimi nikakana.
Mm.
Nikasema hapana, mimi sijui kitu kama hii.
Mm.
Kitu kama hiyo. Wakanipatia siku ya kwenda kotini.
Mm.
Siku ya kurudi koti 14 days.
So in another 14 days. So sasa hii ni mwezi sasa.
Sasa mimi naye, mimi kwanza hata bado nimeniniwa hivyo. Ai, siamini. Mimi hata nadhani sikuwa najua hata naenda KAMITI maximum.
Mm.
Sikujua ati imewekwa kama capital offense.
Mm.
Mimi sasa nilijua naenda Inda ama hizi jela ndogo ndogo.
Mm.
Ina najua kulikuwa na gari ya Mudiopa inachukua watu saa 10.
Yeah.
So mimi nikienda nikipelekwa hapo nikasikia nikapata na jamaa mwingine wa Kibich.
Mm. Mm.
Nilikuwa namjua, nilimpata ameshikwa pia, yeye anaitwa Odera.
Mm.
Nikauliza Odera ni aje? Poa sana. Sasa wamenishika jo.
Mm.
Nilikuwa na kado kiasi tu, nilikuwa na kama dongapi?
Mm.
Nilikuwa na kama so saba kitu hivi.
Mm.
Kama hiyo saa yenye nilikuwa kotini hiyo nikitaka kupelekwa hii main.
Mm.
Ndio Odera akanambia kesi yako ni gani? Nikamwambia, nikamuelezea, wameniambia ati stroke 2 nini nini. Akanambia wa pole. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia wewe unapelekwa KAMITI. Nikamwambia KAMITI?
Mm.
Akanambia yeye uko maximum. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akanambia mimi naye niko Inda, lakini wewe unapelekwa juu ya ngori yako ni mzito.
Mm. Mm. Ye alikuwa indajwa crime gani?
Ye pia nadhani tu ni mambo tu zake mtaa, sijui alifanya ngori gani za huko mtaa, sijui kama ni maassault, sijui alivunja mtu meno kwa vita, vitu kama hizo.
Mm. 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 Mm.
So ndio
Vile naisema yeah. Mm.
so mtu wangu mimi sasa kitu fani
Mm.
nikamuuliza sasa kuna kuagaje?
Sasa moja mimi nashindwa vile nitaanza.
Mm.
Ananiambia kuna kwa gaja, akaniambia we fanya hivi, eh? We enda ndani wakina wale maboys wa Kibich, kuna wale maboys wa janja, wale wa area, wale wa mtaa wa Kibich nimegrow nao, najua walishashikagwa kwa huko nda.
Mm. Mm.
Sasa mjua niko na wasiwasi, niko na uoga, naenda nikiwaulizia jo.
Mm.
Nauliza, hey, uzuri wakati wale nika kwa mudi hapo wakati tunaenda, kuna msee alikuwa amekaa opposite na mimi, ndio nilikuwa namuoji sana.
Mm.
Nilikuwa namuulizaje, unaweza kuwa unajua jamaa anaitwa Cisco?
Mm.
Unajua jamaa anaitwa Mesaya Teko, unajua kina Kegode, kina Teko.
Mm.
Anaambia hao kwanza wanaishi nyumba moja, area moja, hiyo bogi umenitajia. Unasema boys wa Kibich ati Hao ni maboys wangu hata wako huko.
Mm.
Na kwanza Cisco ndio kinara.
Mm. Hiyo sasa ni jela wako ka.
Kinara sasa ni mfungwa mwenyewe ana rule, yani ndio leader wa wafungwa wote jela hapo.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa ndio after yeye, after trustee ni kinara.
Mm. Yeah.
Unaelewa? Trustee ni hao wenye wanavaa blue.
Mm.
Trustee ni hao ma PP, permanent prisoner.
Yeah. Oh, okay. Mm.
So after PP mwenye ako na privilege ni kinara.
Permanent prisoner inamaanisha?
Permanent prisoner, yani wewe umefungwa, uko na maisha mingi ama umefungwa maisha ama uko na hukumu refu. Na alafu wanaangalia pia tabia ya msee.
Yeah. Oh. Mm.
Jela umejua ukibadilika pia wanaangalia. Jela bado si ati ukipelekagwa pale, mjua pale ni kurekebishwa na haki.
Mm. Yeah.
Kuna kitu moja watu hawajaijua.
Mm.
Jela pia wanaangaliaga, wana monitor msee vile na kama umebadilika ama hujabadilika.
Rehabilitation.
Unaweza kosa kubadilika, askari jela waseme kama ulikuwa unafaa utemwe kesho, wakuongezee, ufanye mpaka uongezewe kifungo.
Mm. Yeah.
Haya.
Oh, okay. Mm.
Juu wewe hujabadilika. So kuna ile repetition wanaangalia.
Mm.
Wanakusomaga tu, somekana wewe hiyo muda umefungwa 10 years.
Yeah.
Wanaangalia tabia yako. Wanaangalia pale juu tunarekebisha.
Mm.
Wanaona huyu msee amebadilika ama hajabadilika. So kuna ile venye unaweza kuwa wewe sasa umefika mpaka ukakuwa trustee.
Mm.
Ndio sasa unakuwa huyo pipi, unakaa sasa wewe life yako ni ya msee anatambulika huko. Yaani wewe sasa wewe unaishi kama mtu wa raia kidogo, uko na ka privilege.
Yeah.
Unaelewa? So nikaingia ndani.
Lakini kuna hizo majina jo, kuna mmoja umesema lazima niulize ji yake, Mesaya Teko. Huyu anaitwa Mesaya kwa nini?
Kuna hata hiyo siku mlikaa tulikuwa tu bado na yeye hapo. Mesaya Teko ama Kegode.
Ah.
Mm. Anaitwa Mesaya kwa nini? Alikuwa anaitwa Mesaya kwa nini?
Hizo tu ni nickname za wasee kumtambua. Mjua kila mtu ako na nickname zake.
Mm.
Unaona kama mimi kuna watu wananiita, mimi niko na majina mingi kulingana na mamtaa mob.
Mm, mm.
Mimi naitwa Otero Bilagan.
Yeah. Oh.
Ukienda Kayole utapata naitwa Otero Bilagan.
Mm.
Ukienda Doni utasikia naitwa Nyang'waro.
Mm.
Ukienda Dandora utasikia Huduma huwa.
Mm.
Ukienda Kibich Chuma ya Reli.
Mm.
Ukienda Mbulbul utasikia wakiniita, kama unaona mtu akiniita, for example mtu aniite Oduori, najua nimesoma na yeye.
Mm. Mm.
Mtu akiniita Kulumundu, najua ni mtu wa Ngong.
Oh, okay. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mtu akiniita NDRENDENDE, najua huyu tuko kwa industry ya comedy.
Yeah.
Kiusanii usanii, unaelewa?
Mm.
Mko locked.
Mtu akiniita Otero Bilagan, najua huyu ni mtu tumetesa tesa na yeye sana sana huko maraundi mwenda za Kayole, Soweto, nini.
Mm. Mm.
Mtu akiita Nyang'waro, Nyang'waro ni mtu wa kung'ang'ania ng'ang'ania, wa kutaka kila kitu iko yake.
Yeah.
So nika nickname kangu tu pia bado.
Na nickname yako ya nini? Si ya, Kamiti ndio ilitoa NDRENDENDE. Hiyo yeah.
KAMITI sana nilitoa NDRENDENDE, nikatoa NDRENDENDE ndio nikaingiza bado kwa ya usanii.
Mm. Mm.
Nikaiona hiyo jina niitumie tu bado. Nilikuwa tu yani naitumia tu kwa usanii hata kabla ijulikane kwa upande wa KAMITI.
Okay. So to go back to hii first day. So hii sasa ni kama 28 days cause okay, 14 days ukafikishwa kotini, si ndio?
Nikarudishwa kotini.
So azi mara ya kwanza. So mara ya kwanza ni after 14 days ndio ulipelekwa kotini. So hii kotini hii after hii 14 days, sasa the next place from hiyo Ngong ni nini? Ni KAMITI.
After koti ni KAMITI.
After koti hii mara ya kwanza sasa ni KAMITI. So KAMITI ndio unaenda kungoja hii another 14 days.
Another 14 days nikiwa ndani.
Okay. Mm.
So mi nikakaa hapo 14 days.
Tuanze na siku ya kwanza. So siku ya kwanza ushapata na kina Mesaya.
Okay, so siku ya kwanza nimeenda si nimeingia, nikapata wasa wanapanga line ya kuingia.
Mm. Mm.
Alafu jela ni funny sana.
Mm.
Ile tero yenye iko, ile search ya maskari yenye wanapiga ya mtu mwenye anaingia jela siku ya kwanza, si same na ya mtu mwenye ataenda kesho na kesho ataenda kotini na arudi.
Mm. Yeah.
Sijui kwa nini wanakubaliki, yani wanakupiga tero ya juujuu, wanajua wewe bado huna rada.
Mm. Kusi wanajua. Mm.
Lakini sasa wewe ukidhani ukienda kotini alafu ukuje ufikirie utabaki unavuliwa mpaka ndethe, ndio unasikia watu wanapaliwa mpaka ndoo.
Mm.
Juu anajua huyu ni mtu wa nini, hata hajajua bado kuficha chochote.
Mm.
Hajajua nini nini nini, wanakuacha tu uingie, wewe udhani ni raia.
Mm.
Ndio maana hata nilitoboa kuingia na hizo saba.
Mm.
Nikaenda duty office, nikapatiwa admission, nikaambiwa sasa mmoja niko na wasiwasi, wananiambia enda.
Mm. Mm.
Mmoja sasa wewe ukishafika unaachiliwa tu, enda.
Mm. Haonyeshi place.
Wataki kujua, hawakwambia hata mahali pa kuenda, hawakwambii nini, wewe nakwambia sasa wewe enda, wewe tayari washa kuadmit, wewe ingi.
Haujui place unaenda kulala.
Sasa mimi naye nikaenda nikauliza, uzuri ule msee kwa gari aliniambia sema unataka kwenda E block kwa sababu huko ndo kuna mabeste wako wenye unaulizia at least usukume namba nao.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi naye nikaenda pale hivyo nikaambia maafande, mkubwa, habari zenyu mzuri sana bana. Bana. Ndio nilikuwa naomba mnaweza nipatia niende basi E block ama wakaanza kunikorogea mambo hapo.
Mm.
Unasikia hii mtu hii? Hii ni jangiri, nataka kwenda kupatana na majangili wenzake pale hivyo E block.
Mm. Mm.
E block, wewe unajua nani E block? Wakaniuliza hizo maswali.
Mm.
Nikamwambia najua kina Cisco. Akasema wa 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 wa. Nawaambia hii ni mbaya kabisa, hii kwanza ni hatari hii. Jina zenyewe umesikia mkubwa jina zenye ameita?
Messiah Teko. Yeah. Mm.
Wakina Kegode, wakina Arigo.
Mm.
Kumbe ni mabeste wangu wenye wameshashika huko mbaya sana.
Mm. Mm.
Mpaka mmoja wetu mmoja ni kinara huo Cisco, ni Gachali.
Yeah.
So sasa tukakuja
Nigga, what?
wakanionea tu huruma, wakaniambia enda hiyo hii block ulikuwa unataka kuinda.
Mm.
Sasa mja mimi kulikuwa na manyunyu manyunyu, alafu ni mwendo wa 6:30 hivi 7 7 hivi.
Mm.
Kagiza kanataka kuingia. Nikapasua tu polepole, nikaenda nikafika kwa gate ya E block, nikasimama hapo nje.
Mm.
So mja nimepata wafungwa wote wako ndani ya block, kiwanja iko empty, lakini sasa mimi bado niko kwa kiwanja hapo nje ya gate.
Mm. Mm.
Nikasimama hapo nje ya gate, askari akakuja hapo.
Mm.
Wewe ni nini? Kumbe pia mja askari pia yeye hataki hata, si lazima mtu aingie hapo. Yaani unafuruga wenyewe sasa ukiwa kwa mfungwa ni noma.
Yeah, hauna haki.
Mm.
Mm.
Nikamwambia wewe nini unasupa, toka hapa, toka hapa. Nashindwa sasa nianzie wapi.
Mm.
Ndio uzuri huyo Cisco anashuka kwa stairs, mjani kinara alikuwa anapanga panga watu huko.
Mm. Mm.
Alafu mja jela ile mlango wake gate iko na mashimo shimo, unaona mpaka nje.
Yeah.
Ananiona kwa gate jo.
Mm.
Ndio nasikia anasema ya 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 ya. Akulu mundu.
Mm.
Aya ya ya ya. Akaambia huyo askari, au usifukuze huyo jamaa, hii ni mtu yangu wa mtaa huyu.
Mm.
We ingia. Ndio nikaingia.
Mm.
Nikaingia, akanambia, buda, nani amekuleta hapa man?
Mm.
Nikamwambia, mimi jo nikataka, akanambia hebu kuja kwangu kwa keja ni unieleze kenye imeendelea.
Mm.
Tukipanda na stairs ndio ananiambia hebu soma hiyo ukuta mtu wangu.
Mm.
Ndio jo mtu amekufanyia mabaya.
Mm.
Nikiangalia ukuta imeandikwa kuingia rahisi kutoka ni ngori.
Mm. Mm.
Akanambia bado hutaifeel.
Mm.
Nikaenda naye mpaka kwa nyumba ya kinara. Sasa nyumba yake at least kanyumba kake kako na privilege, kuna ka carpet bado.
Mm. Mm.
Carpet sijui hata ilitokaga wapi.
Mm.
Yaani kuna yani kanyumba ka kinara kana katuka kina.
Mm. Mm.
Kaingia hapo ndani.
Sa ye alali na raya, ye analala kaa kinara analala.
Analala tu ni kwa masel tu kama sisi, lakini ile ni kuna mja, kuna ndani ya block kuna ndani kuna masel.
Mm. Yeah.
Kuna house number 1 2 3 4 5 mpaka number 60.
Mm.
Kwa kila room unapata watu wanalala dozi watu wa 9 wa 9 ama wa 10, kwa kila cell.
Mm. Kila cell na cell natoshanaje
Cell inatoshana na
kikompe na hii studio iko nini? Hii inaweza chukua mtu ngapi?
hii ni cell 3.
Hii ni mtu 27
Hii ni cell ngapi? Hii ni cell 6.
cell sita mtu.
Ama 6, nikipasua hapa katikati hivi, alafu niiweke 1 2 3 hivyo 3 3.
Mm.
Cell 6.
So hakuna space, hakuna kwa space ya kulala.
Kuna space mtu wangu itatoshea, wewe ni mfungwa mzee.
Mm.
Kwani buti Land Cruiser buti ya makarao inatoshaga watu wangapi? Kuna siku gari ya karao imeshaijaa. Hebu siku moja ambia karao imejaa usikie maneno mtu wangu. Ni jogoma ama butu mwambie ati buti imejaa.
Oh. Mm. Mm.
Na mnaingia labda butu mtu 5 ama mtu 10.
Mm.
Alafu mwambie imejaa uone. Ijagi, hakuna siku gari ya askari inajaa.
Yeah.
Nini, this is 12 by 10.
Mm.
12 foot, 10 foot.
Hey. Okay.
So nikaingia kwa kinara.
Mm. Mm.
Kwa kinara, wafungwa wamekuja huko wengi, watu 1 million, mimi nakwambia watu wamejaa jaa.
Watu wamekaa wengi mpaka watu wa Kibich, hiyo bogi yangu sasa imekaa. Nini nini bana mtu wangu, nini nini. Sasa kila mtu anataka kusikia story yangu jo. Manze mimi nimekaa raia, nimetoka raia, mimi ndo niko na current affairs. Sasa mimi ndo nasema, mimi ndo sasa news. Mjela mtu amekaa ukiingia, kumbe nikagundua kumbe ukikamio siku wewe ndo TV. Wewe ndo current affairs, kila mtu anataka unaulizwa maswali zingine hata ziko.
Wasee wanataka kusikia story.
Mtu anakuuliza na mtu, mtu anakuuliza na yeye alishikwa ushago huko Thika. Mtu anakuuliza, mama Nyangi nasikia bwana yake alikufa anakuaga. Unashindwa sasa hii ndajibu aje? Ile njia ilikuwa kwa kina Botholo inakuaga. Ilifungwa nini? Yaani maswali zingine.
Si rani ka imechizi ama?
Yani kila mtu ako na hamaki ya kutaka kujua aliwacha mtaa aje. Mtu aliwacha mtaa 10 years ago hajaisikia story ya area yake. Kwanza mtu mwenye unatoka area yake, haki ya Mungu anaona ni kama yani ukimpigia story anaona ni kama ako hapo mtaa sasa, yani anaona hiyo mtaa sasa na macho hivi.
Yuko hapo.
Unaona? Anakuuliza ile mtaro ilizibwa, yani anakuuliza maswali mingi. Unaelewa? So, nimeulizwa maswali story. Na hiyo story nilipiga siku 7. Nilikwambia jela story expire. Hakuna ku expire story.
So every time unaambia se nilikuwa naenda mtaani.
Kila time watu after kukula ni aje twende hivi, unasikia tu ukiambiwa mpaka na kinara twende hivi, kumbe ni story yako wasa wataka kusikia. Ile tu ile story wanarudia ile ile tu story ile.
Vile ulishikwa na vile.
Mtaa iko aje hivyo. Hiyo story ndo nataka tena kesho ile story juu hiyo ndo current affairs mzee. Ni kama vile saizi kitu kifanyika kwa news hapa hivi. Saizi ya Joey inaenda wiki mzima inakatika. Unaelewa? Next week tena watu wanaongea story nyingine, inaingia tena Joe Mfalme.
Yeah.
Tena inakatika, inaingia tena story ya mtu mwingine, unaelewa? So jela pia iko hivyo. Story yako inamaliza kama wiki, watu lazima waisikie, alafu ikiisha tena mtu mwingine mgeni anaingia tena na story zingine. Na story zingine. Kapiga story.
So nini nikikuinterrupt kidogo, inamaanisha vile umetaja Joey, inamaanisha Joey anaweza ambia wase ukweli akiwa saizi akiwa jela, kwa si lazima upatiane story yako,
Jela sasa ataambia na ukweli yake yote.
si ndio?
Juu nikwambie kwa nini? Cause umejua jela hakuna pale mfungwa, hakuna mtu akona jela yake ingine kubwa kuliko yenye ameenda. So mtu ukimwambia ukweli ama usipomwambia ukweli, I make sense because heri tu mwambie ukweli juu yako hata kupeleka jela yoyote.
Yeah. Zizi
Na hata badilisha statement iko kotini.
reason nafanya nauliza ni for the first time mimi unajua hii time yote nimekuwa nikisikia story ya Joey asema huyu boy ni guilty, huyu boy ni guilty, till kuna thread fulani ilifanywa last week na huyu boy anaitwa Nyakundi Cyprian.
Cyprian.
Joey kafanya nikafikiria huyu boy anza kuwa innocent jo, lakini sasa unajua nikaa wewe ukienda umeenda.
Ukishaingia jela kama ulitenda ama hukutenda, unakuwa tu ni wewe. Juu sasa utafanya nini ushafika pale?
Yeah. 'Cause hiyo yake story ni by the time hiyo kitu inafanyika hata hakuwa hapo, but ikishakuamulia ime so wacha to go back to hii first day. So the first day ushapatia wase story. So after kuwapatia story uko na kinara, ulijuaje place ya kwenda kulala?
So nikaenda kwa kinara, uzuri ya nilipata na ni bogi ya mtaa. Wakanambia, kumbe kuna nyumba ya wachezaji. Na nyumba ya wachezaji ni kama mafootballer. Kuna mafootballer wenye wanaishi, wanakaa poa yani. At least footballer kuna ile hata kama ni chakula, kuna chakula ya wachezaji.
Yeah.
Unaelewa? Ati watu wanachukuliwa waende nje kidogo kucheza ball kama zoezi. Kuna ka privilege yani wachezaji peke yake ndio watoke nje waende wakaone nje. Unajua hata kuona tu nje ya kwa kiwanja tu ya cell ni maana sana kwa mtu mwenye ako ndani. Unaelewa? So at least wakanipeleka kwa house number 40. Tukakaa watu wa Kibich kama watano na tukasukuma namba nao, lakini hao sasa walinichanua. Wakaniambia mmoja jela, naona mtu kama sasa for example Joy. Unaona vile ameingia siku ya kwanza? Joy bado hatajui chochote bado. Bado hata amechanganikiwa. Bado hata haoni uzito.
But I think alikuwa shaendaga jela before. Ile kesi ikianza alikuwa ameendaga jela before.
Ila akiwa remand.
Yeah.
Boss, acha nikwambie kitu moja unafaa kujua. Wakati uko remand, sheria ya jela, hata askari jela ni mzuri sana kwako.
Okay.
Because you can go back to the court no report in case amekufanyia kitu mbaya. So wewe usiwahi jaribu Wewe ukiwa kotini, ukiwa unaenda kotini, afande mtaongea vizuri hata mtakuwa mabesti.
Mm. Mm.
Lakini enda kotini upatiwe judgment, ukuwe umehukumiwa maisha, mtu wangu, alafu sasa wewe ni mali ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe na askari jela hakuna kubembelezana, kwa sababu askari jela anasema si alikuleta hapo, wewe sasa ni mali yao.
Mm. Mm.
Hata akikufanyia chochote hakuna kenye unaweza fanya.
Mm. Mm.
Hata akikupiga mtu wangu mpaka ukufe, itakuwa utaandikiwa pale hivyo ulilemewa na kifungo.
Mm. Mm.
Unaelewa? Hakuna mtu akona siri atajuaje ulipigwa.
Mm.
Unaona? Itakuwa wewe ulilemewa na kifungo.
Kifungo.
So wewe utajua hii uzito wakati uko rumandi.
Mm.
Mtu mwenye anafeel uzito ni mwenye tayari ashahukumiwa.
Mm.
Sasa anaanza day one kama mfungwa.
Mm.
Ndio unaonaga mpaka ule askari rafiki yako mtu wangu, unajuaga kweli una rafiki.
Mm. Mm.
Na askari jela ni hatari.
Yeah.
Ule ni ngori. Mimi sidhani kama kuna askari. Mimi nikisema hivyo hakuna mtu anaweza amini.
Mm.
Hata vile mnaona ati kuna masedi, kuna manini manini.
Mm.
Kuliko wildlife.
Kuna askari ngori kama askari jela.
Mm.
Mm.
Askari jela za kupiga mzee, na umejua bado kuna jela ndani ya jela.
Mm.
Ukifanya makosa si kuna jela, unastakiwa jela. Jela ukifanya makosa unashikwa, unastakiwa, unapelekwa cell.
Yeah. Mm.
Sasa inakuwa ni jela ndani ya jela.
Mm.
Unanielewa? Na hapo unaenda unatoboa siku 7 peke yake. Ukitoboa 7 good days, mtu wangu mpaka jela mzima kupigia makofi.
Mm.
Wafungwa wote wanaweza kupiga makofi. Buda, umetoboa mtu wangu, ni noma.
Mm. Oh, nile uko solo kabisa, ni inaitangwa solitary, eh?
Solitary.
Sasa ile ya KAMITI ni unaingizwa pale ndani.
Mm. Mm.
Ukishaingizwa pale ndani, hakuna kuingia na nguo.
Mm.
Unaingia tu na kama ni short peke yake.
Mm.
Hiyo kunguru short.
Mm.
Ukishaingia nayo, hiyo room inaoshwa, ikishaoshwa inamwagiliwa maji. Maji na kufikia mahali chini kidogo hivi.
Mm. Mm.
Maji. Alafu hakuna kulala.
Mm.
Utalalia maji?
Zi.
Huwezi lalia maji. Hata hiyo nguo yako haijawekwa hapo ndani kwa sababu utapiga duster usiku ulale.
Mm.
So hakuna hiyo nguo iko hapo ndani.
Mm.
Imetolewa. Wewe kifua tupu tu na short.
Mm.
Unaona? Na unaona huwezi panguza. So huwezi, unalala kwa umesimama mtu wangu.
Hizo sana ni mosquito pia.
Enye kutoboa kenye utaletoka tu peke yake ni chakula.
Mm.
Unaletewa chakula tu pale hivyo chini, unasikia tu ration yako saa 3 asubuhi uji peke yake.
Inarushwa kwa hiyo maji.
Ikifika saa 4 lunch ndio hiyo.
Mm.
Ikifika saa 6:45 supper ndio hiyo. Tosha. Wewe uoni ukitoboa hiyo siku 7, mtu wangu wewe ni buda.
Mm.
Wewe umetoboa. Watu wengi sasa unapata vitu kama hizo zinawalemea.
Wanadu?
Mtu anagonjeka kama na dedi, vitu kama hizo. Lakini ukitoboa mtu wangu, hata wafungwa wanajuaga wewe ni buda, unasema nini?
Mm. Mm. Mm.
Na huko unapata mtu anakona makosa.
Uliwaipelekwa? Uliwaipelekwa hapo?
Mimi nishaipelekwa.
Mm. Ulikuwa umedu?
Nilipatikana na tenje.
Oh, okay.
Nilipatikana na simu.
Mm.
Ni mjua huko ni kudaka mkwanja.
Mm.
So huko ndio survive pia upate do ya kujidumu kimaisha huko ndani.
Yeah.
Juu kila kitu ni do.
Mm.
Ukitaka kukula uletewage na mpishi chakula for 14 good days unampatia thao.
Mm.
Na ujue pesa ni marufuku, ifai kuwa ndani ya jela.
Yeah.
Lakini hiyo pesa iko.
Mm.
Unaelewa? So ukitaka chakula wewe unafanya nini? Unapatia mfungwa thao, anakuletea chakula 14 days.
Mm.
Hata siku yenye chakula haijakaa mio ni shida yako, utaelewa situation ya jela.
Mm. Mm.
Chakula hakuna kwote. Kwa hivyo utalala tu njaa pamoja na yeye pia mpishi.
Mm. Mm.
Ile chakula ikiwa anakuletea 14 days ni mpaka ile siku tena unaenda kotini.
Mm. Mm.
Ukienda kotini tena unakuja tena kama umeonana na watu wako wamekugeido, unakuja unalipa tena thao ingi.
Mm.
Tena chakula ni hivyo. So wewe uendi jikoni ku hustle food.
Mm.
Wewe sasa unakaga tu block, ule mpishi anakuletea food.
Mm.
Lakini kama huna hii do enyewe mwenyewe unaenda kujifightia food ni noma.
Mm.
Mtu wangu ni noma. Chakula inakuwa imechungwa.
Mm.
Constable kwanza mfungwa, kinara kwa hapo, hataki mtu aingie jikoni.
Yeah. Mm.
Unaweza ingia jikoni pengine uwekee watu kitu mbaya kwa chakula, na chakula ni ya jela mzima.
Yeah. Mm.
So we mfungwa na we si mpishi, unaingia kufanya nini huko? So kabla uingie pale ni ngori kuchukua hiyo chakula yako.
Mm.
Una mfungwa kwa hapo kinara, trustee ako hapo, koplo ako hapo, constable ako hapo, meja ako hapo, senior ako hapo, mawe mbili ako hapo, mawe mbili na makasi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Wamechunga hiyo chakula. Sasa wewe tafuta ground uende uchafurie hiyo chakula.
Mm.
Hata wanajuaga mtu mgeni.
Mm.
Ukiwa mgeni watu wengi wanalala njaa hata.
Mm.
Juu ameshindwa kujitetea kuchukua food.
Oh.
Sasa hapo ndio inafika mahali sasa ukiona ule karao ndio ule mwenye anachunga ile jikoni.
Mm.
Ndamuingizaje box nichukue chakula, nachukua kamruru kangu na kaeka kwa makwapa, nakimbia mbio.
Mm.
Sasa ndio maana nilikwambia una sheria ya Cap 90 unatumia na ordinary.
Mm.
Unatoa shati yako hapo. Ukishatoa hiyo nguo yako huyo karao wa gate kabla hajakwambia ushaenda ushampanguzia viatu. Ah, mnene, ah, mnene. Watu wangare mkubwa.
Mm.
Mkubwa mnene huko uko sawa sasa wanachukua shati yako. Alafu mnene anakupatia sasa anakwambia unaweza enda uchukue ugali. Na ufanye haraka haraka huko ndani.
Mm.
Unaelewa? Sasa hivyo ndo vile ordinary sasa utapata ni jailbird. Mtu amekauka anajua vile anaweza penya huko.
Mm. Mm.
So unapata ni ngumu sana.
Mm.
Na unapata mtu hizi fight hivyo ndo nafika the end of the day anakuwa ni shoga.
Mm.
Unaona vitu kama hizo.
Yeah.
Juu anapata mtu mwingine anamfightia chakula.
Afadhali ubrush kiatu.
Yeye mwenyewe hawezi jifightia.
Afadhali ubrush kiatu instead of brush your rasa.
Wazi. Yeah.
Unaelewa? Sasa itabidi tu ubrush tu kiatu yako wala kubrush
Eh.
Yeah.
rasa jo.
Yeah. So, bado to go back to hii siku ya kwanza. So mko kwa Kinara, ni mse wa Kibich, si ndio?
Akaniweka hapo kwa house number 40.
Mm.
Wakanivutisha rada saa yenye chakula zinaingia.
Mm, mm.
Wakaniambia huko hakunaga sana, hakunaga kalenda.
Mm.
Mmoja jela ndo mali hakuna kalenda.
Mm.
Na ukitaka kupigana na mfungwa akupige, ni wewe uende umuulize ati leo ni tarehe ngapi.
Mm. Mm.
Unamuuliza tarehe ngapi aje? Mtu amefungwa 30 years mzee.
Mm.
30 years hata juagi hata ashasukuma ngapi, hata juagi ashafikisha ngapi, amebakisha ngapi.
Mm.
Wewe unakuja kumuuliza leo ni tarehe ngapi? Wewe una kama unamkumbusha kifungo yake.
Yeah.
Unaona sasa wewe unakaa unampima.
Mm.
Atakosana na wewe.
Mm.
Ama unakuja kumuuliza ni saa ngapi, saa gani?
Na sasa siku ya kwanza wakikuuliza hizi maswali zote, hakuna mtu uliza date.
Mtu uliza date.
Mm. Hiyo siku ya kwanza ukikuja, si kila mtu anakuuliza story, nini imehappen, nini imehappen.
Kenye mfungwa peke yake anajuaga tarehe yenye mfungwa anajua kalenda yake na kwa gani statement zake.
Mm. Mm.
Statement inakuwaga nini? Nini? Yaani tarehe yenye mfungwa ukumbuka peke yake ni tarehe yenye ataenda after 14 days.
Mm, mm.
Hiyo tarehe ndio iko kwa kichwa yake tu.
Na utajuaje hiyo siku kaa hufai kujua date?
Kama si unakujaga siku na kuita, sasa hiyo ndio kwa job yangu.
Mm.
Mimi nakuja kwa block naita msee.
Mm.
Na makarao wananipatia list za wasa kwenda kotini.
Mm. Oh, so hiyo siku.
Wakishanipatia list za watu kwenda kotini, naenda block.
Mm.
Naita Wycliffe Walimbwa. Yes sir.
Mm.
Sauti ya koti. Frederick, sauti ya raia. Huyo ni mtu anaenda nyumbani ameachiliwa.
Mm.
David Wakwila, sauti ya kuonana.
Mm.
Hiyo ni sauti ya mtu wa kuonana, anaenda kwa mtu wake amemtembelea. So nikiitana niseme Wycliffe Walimbwa, sauti ya koti, fanya haraka haraka.
Oh, okay. Mm.
Anaanza kubadilika haraka haraka, anabeba statement zake, gari mdiopa, anaenda kotini.
Mm. Anaenda kotini.
Mm.
So bado iza jo na concentrate na hii siku ya kwanza.
Yeah.
So Kinara ashakwambia unaenda kulala pale. So vile ulienda kulala hiyo room, kulikuwa na wase wengine wanane ama hiyo siku at least ulikuwa?
Tuko wengi, si kuna watu wanalala huko tu sasa mja pia mimi ni wasi wa mtaa.
Mm. Mm.
Sasa ni story za mtaa, story za mtaa, unaeleza story yako, kila mtu anaeleza story yake.
Mm.
Huyu ako na ngori yake, huyu ako na ngori yake, huyu ako na ngori yake, huyu ako na ngori yake.
Mm. Yeah.
Sasa usiku ikifika sisi tusaidie na kuchambua kesi badala ya kuboeka.
Mm.
Kunaga kudozi ni ngumu.
Oh. Mm.
Unapata hiyo place, unajua jela ndo mahali watu wanalala kitu inaitwa pipeline.
Mm.
Pipeline ni kulala hivi, una hivi sideways, lakini tunalala in turns.
Mm. Oh.
Unapata haiwezi toshea kila mtu nane kwa hiyo cell kudozi.
Mm. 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 Ndio nilikuwa nafikiria.
So watu wanne
Mm.
Mm.
tunakubaliana watu wanne walale, wengine wabaki wakipiga story.
Mm.
So tunapiga story mpaka saa 6.
Mm.
Saa 6 ikifika, wale wenye walikuwa wamelala wanaamushwa, we amka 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 amka.
Mm.
Wanaamka, wanadoze pia, wengine wanadoze mpaka asubuhi ifike.
Mm. Yeah.
So hivyo ndo tunasukuma tu namba pole pole.
Mm.
Bado hiyo cell ndio self contained.
Mm.
Ndio hoteli, ndio choo, yani ndio jikoni, ndio choo na ndio bado nini?
Mm.
Inaitwaje? Ndio mahali pa kudozi.
Mm. So mm.
So mchana mnakunja mati, hiyo mattress yenye mnadozia, kama kuna mattress ndogo, mnakunja hizo mattress, mnazifunga na kamba, mnaweka kwa kona moja.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Alafu sasa inabaki mali mtu hata sasa inabaki kama grau kama hii.
Mm.
Alafu sasa mtu anaweza oga, ni kama bafu bado mtu anaweza oga, kisha maliza apige duster kuota kaushe, unaona?
Mm. Mm.
Haya, after hiyo unaweza kama ni kupika, hapo ndo tunatengeneza mambo zetu. Mjua Mi huambia wasee wanadhani ni utani. Hata ningejua tunafikia hapa ningekuonesha. Mi huambia wasee mi naweza jela imenifunza naweza pika na tissue. Naweza pika chai, naweza pika githeri na tissue.
Kiaje? Unamaanisha kupikaje?
Fanya aje, chukua tissue na salad.
Mm. Mm. Mm.
Unaona hii salad ya kawaida, paka tissue.
Mm.
Hata si lazima upake tissue mzima.
Mm.
Piece kama 8 hivi.
Mm.
Paka paka hiyo salad, alafu washa hiyo moto. Alafu ngoje izimike.
Mm.
Haitazimika mtu wangu. Haitazimika mpaka labda imwagie maji.
Yeah.
Na sivyo ndio watu wanapika sasa, tutafanya nini? Hakuna jiko huko.
Mm. Mm.
So mtu unachukua tissue unaivisha. So wewe huwezi dharau tissue jela juu tissue ni kuni.
So hiyo si unaonyesha unaweza survive place yoyote.
Huko ni kama makaa. Saizi hata tungekuwa na tissue saizi mimi nakuashia hapa na nakuwekea hapa, tukifanyaga hii interview inawakaga wanaona.
Mm.
Na ikuwe ikiwaka saa hii. Kama mtu wako ako nao karibu alete saa hii ni sala tu yoyote hiki mafuta, iwe ni lianto, iwe ni nini, iwe ni nini, iwe
Hiyo ni salad gani?
Oh.
Mm.
nini, leta na piece ya tissue saa hii saa hii mtu wangu hapa hivi.
Mm.
Na tuone nikikuchapia hapa hivi saa hii. Tunaiwasha tu hapa hivi, tunachukua kamkebe hivi kidogo tunaiweka hapa juu.
Mm.
Na hiyo tissue tunaiwasha.
Hiyo lazima tutafanya hiyo experiment baadaye, si saa hii, but oh, okay.
Mm.
Na ndio tunapika.
So mm.
So after hapo unapika bado tunapika kwa hiyo room.
Mm.
Sasa after kupika hiyo bado hapo ndio choo.
So kupika mko mnapika nini? Kitu kama nini?
So moja for example, moja jela ifai moto
Mm. Mm.
Mm.
na kunaga kibiriti jela.
Mm.
Juu kibiriti unaweza choma cell na ibo watu wamefungiwa, uchome wafungwa wote.
Yeah.
Jela ni mani mbaya sana na ni riski sana moto ikianza.
Mm.
Juu wafungwa na wamefungiwa hawawezi toka.
Yeah.
So ikishika moto ni noma, na kifunguo ikuagi ndani ya jela.
Mm.
Kifunguo inakuaga na mkomishona wa jela.
Mm.
Yeye anajua hesabu, bora washahesabiwa jela kuna watu wamelala watu 5,050.
Mm.
Yeye akishasema hiyo ndo lock up, anachukua hiyo kifunguo yote anaenda nayo.
Mm. Mm.
Ndio ule askari mwenye anakuja duty pia anakuwaga ni mfungwa hiyo wakati.
Mm.
Yeye pia amefungiwa, hawezi jifungulia mali yako.
Yeah.
Sasa unapata yeye akiwa huko hawezi patia karao juu karao anaweza fungulia wafungwa usiku watu wakilala.
Mm.
So that's why hao wanalala na kifunguo, hata pengine inaendaga mpaka deputy president, hakuna mtu anajuaga mali hiyo kifunguo imeenda.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So wakishafungia wase hiyo cell hiyo bado ndio choo.
Mm.
Kuna nugu ndoo.
Mm.
Kuna ndoo inakuwaga mbili kwa hiyo cell.
Yeah.
Kuna ndoo ya kukojolea na kuna ndoo ya maji ya kukunywa na kukata weight bado.
Mm. Mm. Mm.
So mjua kama ni usiku na unataka kukata weight, hakuna mahali utaenda nje.
Rewind. Hii ndo ya kukunywa maji ndio pia ya kunini?
Okay. Nasema kuna ndoo mbili.
Mm.
Kuna ndoo ya kukata maji, ya kunywa maji, na kuna ndoo ya maji ya
Mm.
Ya uzani.
kukunywa,
Mm.
Mm.
na kuna ndoo ya choo.
Oh, so okay. So hii ndo ya choo ni mavi na mkojo. Okay.
Mavi na mkojo. So unapata jela nini?
Mm.
Huko ni shetani mtu wangu, mtu huko ni hell usiwahi tamani man.
Mm.
Wewe unapata tuko watu wanane sasa jioni sasa kukula sapa.
Mm.
Sapa cha sinia tunapiga chakula imewekwa kwa sinia hapo rap kwa mamruru.
Mm.
Watu wanakula, mtu nane tunakula. Mjua vizuri ya cell tunakula pamoja.
Mm.
Si ati mtu ni mchoyo atanakula peke yake.
Mm.
Tunapika tu wote kama moja alafu tunaanza kukula kimtaa.
Mm.
Unaelewa? So tukianza kukula hii kimtaa, unapata mtu anakata weight na tunadish. Na si big rrr, tup, rrr, tup.
Mm.
Na tunaendelea tu.
Mm. Mm.
Na pia kwa mpaka kwa story. Na anakata weight anahara ile kitu iko.
Mm.
Na mtu wangu si tunadish hapo.
Na hiyo ndo ikijaa.
Hiyo ndoo ikijaa asubuhi kuna mtu anaitwa Cairo.
Mm.
Mmoja wenyu katikati ya kuna Cairo anaweza kuwa ni mwenye mnalala naye kwa hiyo cell moja ama ni Cairo wa block hiyo nyumba fulani.
Mm. Mm.
So Cairo ni cleaner.
Mm.
Ni cleaner wa block.
Mm.
Hao ndio sasa unapata ni watoto.
Mm.
Unaelewa, wameolewa, vitu kama hizo.
Mm.
Sasa hao juu hawawezi jiaffordia chakula, vitu kama hizo.
Mm.
Sasa hao wanafanya job kama hizi ndio wapatiwe chakula, wanapatiwa mfupa.
Mm. Mm.
Wamezoea shida.
Siku ya nyama anapatiwa kamfupa.
Mm.
Alafu bado kama ni 6 watu wakifunguliwa rip. Cairo wa ile kama ni Cairo anakuja mbio anachukua hiyo ndoo yenyu anaenda anamwaga kwa choo ile main.
Mm.
Akishamwaga kwa choo main anaosha hiyo ndoo, anaikausha, alafu anairudia, anaikamua, anairudisha.
Mm.
Alafu sasa yeye hivyo tena anapita, pengine anapita na cell 5. Hizo ni ndoo 5 anaoshaga.
Mm.
Hiyo kumaanisha wakati wa siku ya chakula ya nyama inapikwa, yako na mfupa ya nyama kamlima.
Mm.
Wacha niite mlima. Huku saizi inaitwa mlima. Huko jela ni mfupa Cairo. Hiyo anapatiwa, akona hii nyumba, akona ile nyumba, akona nyumba 5. Kumaanisha akona mlima ngapi? 5. Unaona yeye ana dish fit. Lakini sasa ana dish fit, lakini hiyo ndo wera yake. Sasa huo ndo makairo.
Kunakumbuka nini kina Rapture na Kafu washatupatia story ya Cairo. Yeah, walikuwaga hiyo ati ilikuwaga asubuhi Cairo.
Wakitaka wanaweza amua waoshe block. Wakiosha block pia yani hao lazima wafanye job hizo za block ndio wapate food.
Kile natry ku understand ni kuna, lakini KAMITI pia iko na choo.
KAMITI iko na choo. Wacha nikwambie choo ya KAMITI ni funny. Block iko na main choo, lakini hiyo choo haiseti imejifunga, mtu anakuona tu kama unakata weight. So unapata 6 mtu amekazwa usiku mzima, si ndio? Pengine kuna mwenye ameona ndoo imejaa, siwezi kata weight kwa ndoo. Wacha niongoje asubuhi ifike. Wakifunguliwa hivi, jua si wewe peke yako kuna umekaa umekazwa. Watu wengi sana.
Natoka mbio.
Jela iko na watu 6,000. Wakifungulia hivi watu waende toile mbio prrrr. Wewe ukiwa pale hivyo mtu wa kwanza watu wanakuona ukikata weight. Na hutawezi ridhika mzee. Unasikia toka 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 toka. Wewe wewe. Ukitoka hapo hivyo kwa nini unaenda kupanga line tena, unaenda namba 5017. Unaenda kupanga line tena ya toilet juu hukuridhika. Unaelewa? Ni noma. Wewe buda mbio unapanga tena line tena ndio unakazana tena. Mwingine tena unasikia toka wewe wewe wewe.
Ni choo ngapi zenye ama ni mmoja tu, mmoja tu?
Ni mbili. Ni imetengenezwa vile sasa hii something iko. Hii ya TV hii stand.
Yeah.
Hii ni choo na hii ni choo. Sasa ni mbili. But watu ndio wengi.
Na so nika hii inafaa kuhandle 3K na hii inafaa kuhandle 3K.
Bas. Na watu ni wengi. Sasa ni we toka toka hata uridhikagi. Ukimaliza hiyo line ya choo unaenda straight kama umepanda line ya uji. Kwa hivyo unapanga, unaweza sikia watu wanaingia kwa choo, line haraka haraka ukienda kwa uji. Sasa kuna sijui tunapanga tena line ya uji. Sasa hapo ndo mimi
Na hiyo choo kuna time inakuwaga free the whole day, kuna time iko free kweli? As long as kuko open na iko free.
nini choo ni ngumu upate juu kila time kila mtu ako busy.
Sasa kukoje?
Unless wafungwa wamefungiwa ndani. Ndio unaweza pata wafungwa mmoja wanafungiwa waende wacheze ama wafungiwa ndani, vitu kama hizo.
So kuamka ni 6.
Kuamka ni 6, lunch ni saa 4, 6 ni breakfast uji.
6 mna have breakfast. Ni uji.
Alafu lunch
Na uji ni sukari ni kwa nyanyako, si ndio?
sukari hakunaga jela mtu wangu.
Ina sweet.
Yeah, oh, nice sweet.
Ina sweet.
Nani ataenda kuchukua sukari ya Mumias analetea wafungwa.
Yeah.
Sasa uji yako hapo asubuhi. Saa 4 ikifika mnaendea lunch. Saa 6:45 mko kwenye sapa.
Saa 6:45 ama saa 9:45
Saa 6:45 ni sapa.
ni sapa.
Hiyo watu washakula sapa jela.
No wonder raiyaa watu hutoka jela wakiwa slim mbaya.
Haya.
Mm.
Cause ni ile intermittent fasting jo.
Yeah.
Alafu mtu mwenye amekaa jela, mtu ako ndani ya jela azeeki mzee. Mtu ako jela ni mstrong kuliko, unaona mzee wa 70 years ako jela ni mstrong kuliko wa 70 years ako raia.
Kwa nini?
Yeye anaweza fanya, yeye ile chakula yenye anakula ya jela haizeeshi mzee. Ile chakula ni hiyo maji ya maragwe, machozi ya mblena. Machozi ya mblena ni maji ya sukuma. Hizo tunasemaga ni machozi ya complainer. Yaani unakunywa kitu juu kuna mtu analia mahali. Sasa ndio maana tunaitaga machozi ya mblena. So hiyo machozi ya mblena, maji ya rages, unaona?
Mm.
Hizo na ile chakula yenye wanapatiana pale hivyo inakuaga imepimwa, yani ni chakula yenye itakuua lakini inakuweka fiti na izeeshi. Mtu mwenye ako jela na ni mzee hiyo 70 anaweza vunja kuni, anapasua kuni na anaweza kubeba hata mtungi mbili ya maji. Hapa raia ni ngumu sana abebe mtungi ya maji ya. So ni ngumu sana.
Yeah, okay.
Shida tu ni iwezi kukupatia nguvu hata ya kukimbia. Ya inakuwaga juu hiyo saa zingine wanatumia mafuta ndio watu wasikuwe na ushoga mingi.
Oh, okay.
Mm.
Si hata unaona shule mingi boda watu wanawekewa mafuta ya taa kwa chakula.
Like kerosene. Mm. Mm.
Sasa umejua hiyo mafuta pia inamalizaga majoint sana sana pia.
Yeah.
Inamaliza ile morali ya mtu. So hata mfungwa ni mtu mwenye ni ngumu sana akimbie distance refu.
Yeah. Wa.
Sasa watu ukitoroka jela, askari anakufuata tu, ni kama anaweza tembea mpaka utaemea pale.
Okay.
Anajua huyu mtu huyu ameshaumia hapa sana, hawezi fika mahali fulani.
Mm. Ngata imeisha.
Oh.
Nguvu yake ya kukimbia hakuna. Yeah.
Oh, so kuna watergat fulani hapo wasoma marathon wale tizi yake ni kukimbia akiwa ndani.
Ndio kuna mtu wa tizi, lakini huwezi mkompea na mtu wa tizi ya raia. Unaelewa, juu ya diet ya huko.
Oh, haina enough carbs, hakuna enough.
Jela ni noma.
Najua just what?
Buda, kama yeah man, kama jela mtu anaweza jifanya kiwete for 20 years.
Yeah, nilicheki kupata hiyo story.
Na kwa wheelchair. Kenye inanishangaza ni ule mtu mwenye anamsukuma anajua huyu msee si kiwete. Lakini yeye humsukumaga tu.
Si maybe kuna benefits ama?
Ndio sasa anakula kama yeye chakula mgonjwa. Chakula ya watu wa sick bay. Sasa yeye anakula tumuru, at least kamchele mchele pale na maragwe maragwe, chakula mgonjwa ka diet. Yeye pia yeye anashobeshiwa, lakini ikifika masaa za kudoza watu wamefungiwa, huyu mwenye kwa wheelchair anaweza zunguka, pige zoezi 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 zoezi, atembee tembee, mguu irudi poa, alafu kesho yake asubuhi ako kwa wheelchair tena.
Ndio at least miguu isikufe. Oh, okay. Wa jela jo.
Mm.
Ndio ukule tu ugali manze na ukule chakula fiti.
Wajua jua jela mwambega wasee juu ya anko yangu fulani na plan kuhave conversation na yeye, naweza taka, naweza hope anaweza nipatia stories kaa wewe. But huyu buda tulipata na yeye kitu kaa 23 years ago, alikuwa ametoka jela. Na alinitoleaga ingine na kijaka. Muisema na kijaka ndio niitoe na the real oomph. So alisemaga ng'amo teri jela rom gi ng'amo negi. He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. Najua. Na wacha sasa to go back to mmekula supper at 12:45 p.m. Unafaa kudu nini mpaka kesho 6 a.m.? What happens?